Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala yetu ya 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ujue ikhlasi, na kwamba watu katika ikhlasi wako kwenye daraja tatu. Daraja ya kwanza, mwenye kujidhulumu nafsi yake. Daraja ya pili, muqtasidun. Daraja ya tatu, mwenye kuchangulia katika khairati. Ni yupi aliye kwenye daraja ya kujidhulumu nafsi yake? Al-asi bitarki ma'murin, muasi kwa kuacha maamrisho, au fi'li mahdhurin, ama kufanya ya haramu. Huyo ni dhalimun linafsihi. Walmuqtasidu almuaddi lilwajibati, mwenye kutekeleza ya wajibu. Watariku lilmuharramati, na mwenye kuwata ya haramu, huyo ni muqtasid. Assabiqu bilkhairat almutaqarribu bima yaqdiru alayhi, ni mwenye kujikurubisha kwa uwezo alionayo, min fi'li wajibin wa mustahabi, kwa kutenda ya wajibu na yaliyopendekezwa. Ikhlasi, ndugu yangu, ndicho kilele cha mambo. Halikubaliwi lolote bila ikhlasi. Funga kwa ajili ya Mungu, usifunge kwa ajili ya watu. Usifunge kwa ajili Ramadhani watu wote hawali nawe ukaatakula. Funga kwa ajili ya Mungu, kwani ikhlasi ni tasfiyatul amali min kulli shaubin, kuisafisha amali na kila shaka. Faliyakun sukunuka, kutulia kwako kuwe, wa harakatuka, na harakati zako ziwe, lillahi ta'ala khassa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu khassa. Ulifanyalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Utafakari ujumbe huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.